Yanga. Jafar Mohamed, Deus Kaseke kaiweka ndani, weka Papy Kabamba Tshishimbi na kauchukua mwenyewe ule mpira anakuja kuweka katika eneo la kwanza tena. Bila shaka mashabiki wa Yanga, wananchi, mambo raha, mambo mazuri. Dakika ya 7 tu Papy Kabamba Tshishimbi anaweka mpira ule kambani, cross nzuri ambayo imekuwa na Deus Kaseke, free header kutoka kwa Papy Kabamba inakwenda katika lango la Iringa United kumwacha Nelson Emmanuel akiwa hana la kufanya. Tazama hii hatari sana namna hii, Papy Kabamba. Hey, mwanzo tu Yanga 1 Iringa United hawajapata kitu. Cleophas Patrick Sibomana kwa David Molinga, kaweka pembeni Cleophas Mkandala, inapita tena. Hey! Hey! Bao la pili dakika ya 9, ikiachana dakika 2 tu na bao la kwanza ambalo limewekwa kambani na Papy Kabamba Tshishimbi. Mvua inaonyesha Dar es Salaam inaonekana kuonyesha katika lango la Iringa United. Patrick Sibomana anaweka tena mpira ule kambani kuwatanguliza Young Africans. Dakika ya 9 tu, mabao ni mawili kwa Yanga, Iringa bado. Hiyo ndio bao kwenda kufunga Patrick Sibomana. Krosi safi ya Cleophas Sospeter kwenda kujichanganya wenyewe walinzi wa Iringa. Anapita sasa, hatari kwenye lango la Iringa kwenda kucheza Nelson Emmanuel. Angalia alikwenda kupita namna hiyo Patrick Sibomana alikuwa anakwenda kupambana kweli kweli, kwenda kucheza mlinda mlango Papi Sibomana. Bao la tatu wanakwenda kuweka kambani mlinzi wa kati Lamine Moro. Amerudi Lamine Moro, anaweka mpira mpaka katika lango la Iringa United. Anakwenda kusujudu Lamine Moro. Kona ambayo imechongwa na Patrick Sibomana. Angalia alikwenda kucheza ule mpira, mlinzi huyo Godfrey Albino akaupeleka zaidi kwenye dari. Wakati huo mpira ukigongwa kichwa na Lamine Moro kuiandikia Yanga bao la tatu, dakika ambayo inakwenda 38. Patrick Sibomana, Tshishimbi kwa David Molinga, anakwenda sasa. Hey, Molinga, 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 Molinga! Ya. David Molinga Falcao hatimaye kafunga bao la 4 kwa Yanga. Hizi ngoma ambazo anakwenda kucheza Mrisho Ngassa na David Molinga, baada ya nyuki asali sasa kwa Yanga, wanalamba tu asali. Bao la 4 dakika 70 walikuwa na kucheza Papy Kabamba Tshishimbi, David Molinga kwa Patrick Sibomana. Godfrey Albino mlinzi wa kati akapotea. Angalia alichofanya David Molinga, akaweka kambani bao la 4 mujarab kabisa, 4-0. David Molinga kwenda kusalimia nyavu zile za Iringa United. Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanahitaji sana kufunga katika mchezo huu, unamuona David Molinga alikuwa anakwenda za minyato zile. Haya,